Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ratiba yake ni ngumu kwa kweli. Pamoja na kwamba tumekuwa na urafiki wa muda mrefu, lakini haikuwa rahisi kwamba anaweza akaja. Tunaheshimu neema ambayo Mungu amempa na nafasi aliyompa pia. Lakini nilipompigia simu tena alinijibu akiwa Dar es Salaam kwenye mkutano mmoja wakiwa na mzungu. Alijibu kwa imani tu, akasema mwalimu, nitakuja, lazima nije. Na akasema nitaenda kuangalia nikirudi Mwanza, lakini nitakuja. Lakini namshukuru Mungu kwa neema aliyompa na unyenyekevu aliyompa. Sio rahisi sana kwa ratiba zake za Kenya, South Africa, Marekani, isingekuwa rahisi sana kwamba anaweza akaja huko. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana kila nikimpigia nilikuwa nakuta ratiba ya Marekani. Tena Marekani ndio wanakinzana na mimi. Kila nikipiga Marekani wameshawahi. Kila nikipiga Marekani wamewahi. Ya mara ya mwisho nilipiga ilikuwa ya Kenya bila shaka. Wakenya wamewahi. Lakini namshukuru Mungu kwa mwaka huu akasema nitakuja, na tulikuwa na kuweka wakfu kitabu ibada ya siku moja. Nawashukuru Sauti ya Wokovu kwaya, Mungu awabariki sana. Kwa Mungu awabariki sana. Mungu awabariki Praise, Mungu awabariki wapiga vyombo na mratibu wa huduma za Boazi hapa Mbeya, Mungu akubariki sana. Naomba nitakuwa na neno kwa ufupi. Mke wangu ameshajitambulisha pale mwanzoni. Naomba kwa sababu sasa mimi nimesimama, asimame tena atupungie mikono. Anaitwa Elizabeth. Mungu akubariki sana. Mtumishi Boazi amesema niseme Engineer Elizabeth. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi funika macho yako. Roho Mtakatifu uko hapa, umeshaanza kutuhudumia. Tunashukuru kwa namna umetuhudumia. Ni wakati wako tena Bwana. Tunahitaji kusikia neno moja tu kutoka kwako. Asante kwa kuwa uko tayari na asante kwa kuwa umekusudia. Katika jina la Yesu. Amen. Na jambo la mwisho, haikuwa rahisi kwamba niwepo hapa kwa sababu kuna kongamano linaanza pale Kyela mjini. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe pale, na limeanza hivi nilivyosimama hapa, wako ibadani hivi, limeshaanza, na mchana ndio makanisa mengine na watu wengine watakuwepo pale eneo la kanisa lile la KKT. Lakini mimi nikitoka hapa ndio nitaanza safari ya kwenda huko Kyela. Naamini Bwana yuko pamoja nasi hapa na yuko pamoja na wao huko waliko. Amen. Kama unaandika haraka haraka ndio shida sasa, sijajua ninahubiri ninafundisha, lakini utaelewa. Ni ndani ya muda mchache ila utaelewa. Kama unaweza ukaandika kichwa cha somo, andika kushuhudiwa vema, kushuhudiwa vyema, vema, vyema, vema, kushuhudiwa vema, kushuhudiwa vema. Umeandika kushuhudiwa vema. Umeandika mtu wa Mungu, kushuhudiwa vema, kushuhudiwa. Tunazungumza ushuhuda. Wale wazee wa zamani walipokuwa wanaokoka, moja ya kitu walikuwa wanasisitiza ni ushuhuda. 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 Katika siku za mwisho tunazoziishi sasa, moja ya kitu kimekuwa ni changamoto kubwa ni kitu kinaitwa ushuhuda. Ushuhuda. Kushuhudiwa vema. Kushuhudiwa maana yake nini? Maana yake ni kuletewa au kutengenezwa kwa mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Kushuhudiwa, kushuhudiwa au ushuhuda. Ushuhuda ni mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Mrejesho, feedback. Mwahi kutembea hivi afu anasema mtu anakuambia, yani wewe ni mtu wa Mungu.
Wewe ni mtu wa Mungu. Sasa kile anachosema wewe ni mtu wa Mungu, kile kinaitwa ushuhuda, ni mrejesho. Wewe hujamwambia kuwa mimi ni mtu wa Mungu, lakini yule mtu anasema wewe ni mtu wa Mungu. Alafu unamuuliza kwa nini? Anasema nimekuwa nikiyaona maisha yako, unavyoongea, unavyoishi, unavyotenda, nikagundua wewe ni mtu wa Mungu wewe. Sasa yale maneno anayoyazungumza ndio kinaitwa ushuhuda, mrejesho. Kuna mrejesho anautoa unaotokana na mwenendo wa maisha yako ya kila siku, sio ya siku moja, ya kila siku, kwa sababu huwezi kumjua mtu kwa siku moja, huwezi kumjua. Ni rahisi mtu kuigiza siku moja, ni rahisi mtu kuigiza siku mbili, ni rahisi mtu kuigiza siku tatu au tano, lakini hawezi kuigiza mwaka mzima. Haiwezekani, haiwezekani. Hawezi akaigiza mwaka mzima. Kwa hiyo kushuhudiwa vema. Sasa mwalimu, nataka utufundishe nini? Nimeandika kipengele kidogo sana. Kushuhudiwa vema kunavyoweza kusababisha mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Yaani uwe na mabadiliko ambayo Mungu alikukusudia. Ninaposema mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, maana yake kuna vitu Mungu anafanya vinavyoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa kushuhudiwa vema kunavyoleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ushuhuda mzuri, katika mabano unaweza kuandika ushuhuda mzuri. Nimekwambia kushuhudiwa ni kuletewa au kutengenezwa kwa mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume, kama utakuwa huwezi kwenda haraka utakuwa unaandika. Kama huwezi kwenda haraka utakuwa unaandika. Neno la Mungu linasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokuwa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamuliwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Haleluya. Ukisoma hii mistari niliyokusomea hapa, inazungumza habari ya safari ya umisheni ya Paulo. Na hapa alikuwa anatembea, yuko safari, akafika mahali panaitwa Derbe na Listra. Hasa alipofika katika hiyo miji, palikuwa na mwanafunzi, Biblia imemwita mwanafunzi mmoja, na imetaja jina lake, alikuwa anaitwa Timotheo. Kwa namna hiyo unagundua kwamba kumbe Paulo sio ndiye aliyemhubiri Timotheo akaokoka. Paulo alimkuta Timotheo ameshakuwa mwanafunzi. Amen, amen. Lakini kwa nini anakuwa baba wa Timotheo? Alimpa malezi, alianza kumlea. Sasa angalia, alipofika Listra na Derbe na Listra, na mwanafunzi mmoja anaitwa Timotheo, na Biblia inasema na mama yake huyu mwanafunzi alikuwa ni Myahudi. Haijataja jina la mama, ila imetaja utaifa wa huyo mama. Huyo mama alikuwa Myahudi. Alafu halisemi tu Myahudi, linasema Myahudi aliyeamini. Kwa lugha ya kisasa tungesema Myahudi aliyeokoka. Amen, amen. Hasa alikuwa Myahudi, lakini Biblia inasema lakini babaye alikuwa Myunani. Mama Nasema mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu walio Listra. Maana unaona alishuhudiwa vema. Yaani wakina Paulo walipoingia katika ule mji, kila walipokutana na wale ndugu, anapoita ndugu maana yake waliookoka, wakawa kila wakimsalimia Paulo wanamwambia kuna mwanafunzi mmoja hapa anaitwa Timotheo, yuko vizuri sana. Wanamshuhudia. Biblia inasema walimshuhudia vema, maana yake kuna kushuhudiwa vibaya. Amen, amen. Walimshuhudia vema. Ule ushuhuda wakina Paulo wanapewa taarifa, unamuona yule mwanafunzi anaitwa Timotheo, ni kijana mwaminifu, ni kijana mzuri, ni mcha Mungu huyu. Paulo anasikia zile habari. Biblia inasema aliposikia zile habari akamchukua Timotheo akasema, Timotheo, twende ufuatane. Na kipindi kile mtu kama Paulo akikuchagua akasema ambatana na mimi, sio rahisi, sio rahisi. Ilikuwa ni neema. Ni sawa na mchungaji hapa akakuchagua akasema kuanzia leo nikisafiri wewe unasimamia ibada hapa. Sio rahisi nyinyi watu. Usichukulie kawaida. Ujue kuna ushuhuda, kuna taarifa. Hizo taarifa zinamshawishi kwamba si tu kwamba umeokoka, lakini unafaa kusimamia. Amen, amen. Ambie jirani yako, unamuelewa mwalimu kweli? Anasemaje? Okay, ngoja niendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda, taarifa za upande wa pili wa kina Paulo wanasikia Timotheo kujielezea. Leo tuna watu wanataka kujielezea. Mimi nimeitwa, mimi ni mtumishi wa Bwana. Hapana, huyu hakujielezea. Hakujielezea. Lakini maisha yake yalimuelezea. Yalimuelezea. Na hawa ni ndugu, watu waliookoka ndio wanaozungumza. Wanasema sawa, hata si tumeokoka, lakini hapa kuna kijana anaitwa Timotheo. Huyu kijana ni mcha Mungu, ni mwaminifu, anafaa ambatane na ninyi. Akiambatana na ninyi, makanisa yatajengwa, makanisa yataimarishwa. Paulo aliposikia hiyo habari, na inawezekana pale mahali kwa sababu alikuwa hajatahiriwa, walikuwa hata hawamtambui vizuri Wayahudi, lakini ushuhuda wake ulimpa kibali. Amen, amen. Ulimpa nini? Ulimpa kibali. Unisikilize mtu wa Mungu. Na tunaona hapa Biblia inasema ndipo Paulo akamtaka. Angalia lile neno akamtaka. Yaani maana yake akawaita wale wazee, akasema namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka. Wala Timotheo inawezekana hakuna aliyekuwa amempa nafasi pale kanisani. Lakini ushuhuda wake unamvutia mtume Paulo. Paulo anasema namtaka huyu. Mbona hajatahiriwa? Hiyo haiwahusu, nileteni huyo. Mbona hayuko vizuri? Hiyo haiwahusu. Mbona baba yake sio Myahudi? Sawa, lakini nileteni huyo. Na alipomleta, Biblia inasema Paulo akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi, yaani sio kwa ajili yake. Yeye hana shida na Timotheo, ila anawaza Wayahudi tutaenda kukutana nao watamzuia kwa sababu hajatahiriwa. Amen, amen. Ukishuhudiwa vema kwenye hayo maeneo, hautahitaji kuomba Mungu nipe kibali, Mungu niinue. Umeinuliwa. Yaani hizo pande tano zikikushuhudia vema, wewe umeinuliwa tayari. Upande wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Upande wa kwanza ni Mungu. Mungu anatakiwa akushuhudie vema. Jamani, mnisikilize watu wa Mungu na wazee wangu mlioko hapa. Mungu huwa anarejesha mrejesho. Yaani haya maisha unaoishi kila siku, Mungu huwa anarejesha mrejesho. Narudia tena, Mungu huwa anarejesha mrejesho. Mungu anaporejesha mrejesho, maana yake anakushuhudia Vile anavyokujua, anakujuaje? Mungu anakujuaje? Huwa anashuhudia. Angalia Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Acha kumuondoa huyu, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Biblia inasema alimshuhudia. Rejesho wa maisha ya Daudi ambayo familia yake haikuyajua. Watu waliofahamu Daudi hawakuyajua hayo maisha, kwamba Mungu anamjua. Unajua kuna namna sisi tunakufahamu, si ndio watu wa Mungu? Tunakutana hapa kanisani, tunakufahamu wewe ni mama hapa kanisani, tunakufahamu wewe ni kijana hapa kanisani, tunakufahamu wewe ni binti hapa kanisani, tunakufahamu wewe ni mwanakwaya, wewe ni praise team, tunakufahamu wewe ni shemas, tunakufahamu wewe ni mhubiri, tunakufahamu hivyo. Na ndivyo tunavyokuita mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, nani, tunakufahamu hivyo. Lakini Mungu ana ushuhuda gani? Mahali ambapo sisi hatupo, mahali ambapo sisi hatukuoni, mahali ambako mke wako hayupo, mume wako hayupo, kule ndiko Mungu anaangaliaga maisha yako ya kila siku unayoishi. Saizi nani anajua unawaza nini? Angalia uliyekaa naye, muulize nawaza nini, muulize. Amesemaje?
Ameniuliza alafu ananiambia unawaza shuleni.
Unawaza shule?
Amenisingizia.
Amekusingizia. Uko mawazo, Mungu anajua. Mungu anajua. Kwa hiyo zile taarifa za mawazo ya mchungaji saa hii tuko hapa ziko mbele za Mungu, anaziona. Anaziona. Na kwa sababu anaziona, Mungu ndiye atakayeleta mrejesho. Kuna mahali wala huhitaji kujipambania. Kuna mahali huhitaji kujipigania. Kuna mahali wala huhitaji kujitambulisha, kwa sababu Mungu akikushuhudia vema tayari ni utambulisho mbele za watu. Amen, amen. Unajua nakueleza hii kitu unaweza ukashangaa sana. Siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani, akapiga mtu mmoja simu. Hatujawahi kuonana wakati huo. Akawa ananieleza, mwalimu, nilikuwa kwenye maombi. Nimepiga magoti na ni mtumishi wa Mungu. Makanisa tofauti, madhehebu tofauti, wito tofauti, mikoa tofauti, makabila tofauti, lakini mtumishi wa Mungu. Akasema nilikuwa nimepiga magoti ninaomba. Nikiwa ninaomba, Roho Mtakatifu akaniletea picha yako. Afu aliponiletea picha, akaniambia na jina. Alafu akaniambia na mkoa unaoishi. Unaelewa hiyo kitu? Yeye alikuwa anaomba. Hatufahamiani, hatusali kanisa la aina moja, hatuko mkoa mmoja, sio wa kabila moja. Lakini akiwa amepiga magoti, anasema ghafla picha yangu ikatokea mbele yake. Alafu Mungu akamweleza jina, akamweleza mpaka mkoa na nchi. Alafu alipomweleza anasema nikapata shida, sasa nakupateje? Afu ghafla nikaingia kwenye Facebook. Kwenda kwenye Facebook nikaona picha aliyoniletea ndio ile ile ulioweka kwenye Facebook. Afu nikaanza kutafuta kwenye Facebook unapateje namba yako? Asema ndipo nikaipata namba. Hivi ndio nimekupigia. Mimi naitwa fulani. Baadaye na mimi baada ya kuongea naye vitu ambavyo Mungu alikuwa amemwambia, na mimi nikamtafuta. Ndio nikaja kumpata kwenye Facebook na mimi kuangalia na kujua ni nani, ametokea wapi. Mikoa ya mbali kabisa, makanisa tofauti, wito tofauti, kila kitu tofauti, lakini information kwenye ulimwengu wa roho zilikuwa dhahiri mbele zake. Kuna mtu amenielewa nilichosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Daudi, Mungu anamshuhudia. Biblia inasema Alipokwisha kumwondoa Sauli, akamwinua Daudi mwana wa Yese, ambaye alimshuhudia. Napenda hapa, alimshuhudia. Alimshuhudia. Mungu anamshuhudia Daudi. Alafu angalia ushuhuda anaosema, nimemwona, sio nimeambiwa. Nimemwona, sio nimeambiwa. Nimemwona, sio nimeelezewa. Nimemwona. Mungu anamwambia jamani, nimemwona. Nimemwona nani? Daudi mwana wa Yese. Jesus. Mtu anayeupendeza moyo wangu. Baba yake hakujua, mama yake hakujua, ndugu zake hawakujua, marafiki hawakujua, na isitoshe hata shule alikuwa hajaenda, alikuwa kachungaji tu kanachunga polini. Hakuna mtu hata angeeleza mazuri ya Daudi, lakini Mungu aliona. Kwa nini anaona? Mungu alikuwa anafuatilia maisha yake ya kila siku, akauona moyo wa Daudi, akasema huyu ndiye ninayepaswa kumwinua. Oh my God. Kumbe tunajifunza nini? Mungu akikushuhudia vema, maisha yako hayabaki pale pale, yanabadilika. Kinachotusumbua leo, tunapambana na yale maisha ya kinafiki. Uonekane mbele za watu uko vizuri, lakini moyoni unajua siri zako. Umewahi kuona mtu anaenda mbele za Mungu anajifanya na anamdanganya Mungu. Anamwambia Mungu, kwa kweli unisamehe tu yale niliyokukosea, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Anajua kabisa nje hapo katoka kuongea uongo kwenye simu. Alafu anaenda kwenye kuomba anasema Mungu, ninayoyakumbuka na yani hata uongo uliotoka kuongea kwenye simu ukumbuki. Sasa unapofanya vitu vya namna hiyo, usifikiri ni kawaida. Unaondoa, unajidiscredit, unaondoa ushuhuda mbele za Mungu. Na unaposema tu kwani nani ananiona, nisikilize, unajipotezea muda. Hakuna anayekuona, lakini Mungu anakuona. Mungu alimuona Daudi. Hakuna anayekuona mama, lakini Mungu anakuona. Unaweza kuwadanganya wanadamu, lakini sio Mungu. Hakuna anayekuona kijana, lakini Mungu anakuona. Na kama Mungu anakuona, jifunze kutengeneza ushuhuda mzuri mbele za Mungu. Mungu akikushuhudia vema, umefanikiwa. Akikushuhudiwa vema, umepata kibali. Amen, amen. Nani angemchagua Daudi awe mfalme? Yupo ambaye angemchagua? Kanuni za dunia zilikuwa zinakubali? Hata familia yake tu ilishamtenga. Nani angemwona Daudi? Kuna watu wanaweza wasikuone, lakini Mungu anakuona. Kuna watu wanaweza una connection, lakini nakwambia connection ya Mungu itakulipa tu. Unasema sina anayenifahamu. Tengeneza ushuhuda mzuri mbele za Mungu. Mungu akikufahamu atakutambulisha. Atakutambulisha. Usihangaike na watu hawakujui. Hakuna anayenijua kwenye biashara, ndio maana sina connection. Wewe acha hayo, tengeneza ushuhuda mzuri mbele za Mungu. Unajua kuna watu wanajua kupresent, wana kipawa hicho cha kuongea. Yaani mtu anaweza akaongea ukafikiri ameokoka, amejaa roho, lakini kumbe ni kipawa kinafanya kazi. Wako watu wa namna hiyo, lakini Musa hakuwa navyo hivyo, hakuwa navyo. Kwa anajaribu kutumia udhaifu wa mwili wake, ulemavu wake, lakini udhaifu wa maisha yake ya kabla. Na inawezekana walikuwa wanamkumbusha, wewe si uliwahi ua wewe? Si uliwahi ua kule Misri? Alafu unasema Mungu anachukia mauaji. Tena alitokeza sio muda ule anaotokeaga, kwa sababu angetokea muda anaotokeaga angewakuta wako hemani. Alitokea muda ambao hatokeaga, akashusha tena. Ishara ya kwanza, nguzo imesimama kwenye mlango wa hema. Wanaona nguzo. Walipoona nguzo, Mungu akawaita Haruni, Miriam na Musa, njooni. Wakaenda wakaingia ndani ya hema. Walipoingia ndani ya hema, wanamsubiria Mungu aongee. Mungu akasema, hii kesi siwezi kuongelea patakatifu pangu. Wewe Haruni na Miriam nje, njooni nje. Mungu umetuita ndani, tena unatuambia nje. Wakatoka tena nje. Wamefika nje, akamwambia tena, sikilizeni kwa makini, sijawahi kuambia. Huyu Musa mliokuwa mnamuongelea huyu Aliye mwaminifu katika nyumba yangu ya Israeli kama Musa. Kwa nini hamkuogopa mkamnenea mtumishi wangu? Kwa nini hamkuogopa? Tena akamwambia, tena nisikilizie. Unajua saa nyingine inawezekana walikuwa wanajikubali. Unajua Miriam alikuwa ni mtu wa sifa, lakini pia alikuwa ni nabii. Nabii mwanamke Miriam. Alafu Haruni ndio kavaa mavazi yenye upako ya kikuhani. Inawezekana walikuwa wanajikubali, wanasema mbona hata sisi tume. Akawaambia akiwepo nabii, nabii yoyote nitaongea naye kwa ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote hii. Yeye nitaongea uso kwa uso. Alafu alipoondoka hasira ikawaka, ukoma ukaachia. Fikiria, hawa ni watumishi na wao, Musa nao ni mtumishi, lakini walichotofautiana ni ushuhuda walionao mbele za Mungu. Wote mnaweza kuwa watumishi, ila ushuhuda wenu Mungu anawajuaje ndicho kinachowatofautisha. Amen, amen. Muulize jirani yako, Mungu anakushuhudia nini wewe? Anasemaje? Hivi akitafuta uaminifu Baptisti, Mungu anakutangaza. Unajisikiaje Mungu anasimama kwenye madhabahu hii alafu anakutangaza hakuna aliye mwaminifu katika kanisa la Baptisti Tanzania kama huyu mama? Ungejisikiaje? Ndio Mungu anakutangaza. Inawezekana ni wewe kuamua, ni wewe kuwa tayari kutoishi maisha ya kujichanganya, kutoishi maisha ya kuingiza mambo yasiyo sawa. Ishi maisha yaliyonyooka, maisha ya haki, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kuishi utakatifu wa kweli. Kuna utakatifu, lakini kuna utakatifu wa kweli, Paulo amesema. Ishi hayo maisha. Lakini kama unataka watu wakuone, wakurecognize, wakufahamu, ni simple tu. Unachotakiwa kushuhudia, ushuhuda ulio nao kwamba ukoje, roho yako, dhamiri yako na dhamiri yako, kwa sababu roho yako huwa inashuhudia na Roho Mtakatifu. Kama roho yako iko hai, itashuhudia na Roho Mtakatifu. Roho mwenyewe, Biblia inasema, hushuhudia pamoja na roho zetu. Vinatoa ushuhuda gani? Sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa ile kujua hivi nimeokoka au sijaokoka, usiniulize mimi swali bwana. Mwalimu najua, lakini niliongozwa sala ya toba. Hivi nimeokoka au sijaokoka? Swali la kwanza nitakalokuuliza, roho yako na Roho Mtakatifu wanatoa ushuhuda gani? Wanakueleza wewe ni nani? Wanakueleza wewe ni nani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ukianguka atakueleza kwamba umeachana na mimi. Ukiwa mwana wa Mungu, ukiwa mtoto wa Mungu, atakueleza kwamba wewe ni mwanangu. Tena atasema tu wewe ni mwana wa Mungu, atakueleza wewe ni mwanangu mimi. Kwa hiyo roho yako huwa inatoa ushuhuda. Ukijivuruga rohoni, roho yako inatoa ushuhuda, inakwambia kabisa, pamoja na Roho Mtakatifu hatuko pamoja sasa, umebaki peke yako, rudi kwangu mwanangu, rudi kwangu mwanangu. Inakwambia dhamiri yako. Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 12, andika haraka haraka. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu, tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi. Anazungumza ushuhuda ulioko wapi? Ushuhuda wa dhamiri yetu. Dhamiri inakaa wapi? Dhamiri inakaa kwenye nafsi, sio kwenye roho. Kwa hiyo kuna ushuhuda wa roho na kuna ushuhuda wa dhamiri. Anasema dhamiri zetu zatushuhudia kwamba tulienenda katika utakatifu, tulienenda kwa utakatifu. Dhamiri inatushuhudia. Wewe dhamiri inakushuhudia nini? Kwa lazima ujue dhamiri huwa Ndio maana mtu akifanya mabaya kama ameokoka, dhamiri inamhukumu, dhamiri yake mwenyewe, ukiachana na Roho Mtakatifu, dhamiri yake inamhukumu, inakuhukumu. Kwa hiyo ushuhuda. Upande mwingine wa tatu unaotakiwa kukushuhudia vema, waaminio, au kwa lugha nyingine tunasema wamwaminio Mungu, au kwa lugha nyingine waliookoka, wanaotakiwa kukushuhudia vema kabla ya wapagani au unaoabudu nao au unaosali nao au unaoomba nao au unaokaa nao kwenye maombi, wanazungumzaje kuhusu wewe? Hey, Jumapili tutaenda, tutakuwa na Bible study, nimeandaa swali Bible study, alafu umekabwa usiku na kuja kwenye Bible study. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Yaani wewe unakimbia mtaa kwa sababu ya wachawi. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Nanielewa ni watu wa Mungu? Nasema sio sawa. Kuna vitu lazima ujue, unashuhudiwaje mbele za Mungu. Mungu anatupenda jamani. Mungu anatuwazia mema. Sio sawa, kuna maisha sio sawa, kuna kitu hakijakaa sawa. Sio sawa. Mimi nina roho ya kukataliwa. Kuna wengine hamna roho ya kukataliwa, ni ushuhuda tu. Ushuhuda tu umekosekana, sio sawa. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu hapa anaongea wakati anatuongoza kwenye kuabudu. Anaambia unyenyekevu, unyenyekevu. Kumbe kukosa unyenyekevu kunaweza kuharibu ushuhuda wa mtu. Unyenyekevu unaleta kibali. Ushuhuda unaleta kibali. Ushuhuda unafanya Mungu akupiganie. Ushuhuda unainua, ushuhuda unafanikisha. Ushuhuda unakufanya ukubalike mahali watu wasingeweza kukubali. Wakikuona background haufanani na kibali unachopewa. Wakikuona vile ulikotokea haufanani na mahali unakokwenda. Hauna sifa, hauna chochote, lakini ushuhuda unaongeza neema. Biblia inasema huwapiga wajikuzao, huwapa wanyenyekevu neema. Kwa nini anawapa? Ushuhuda. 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 Wazee wangu, ushuhuda. Wazee, ushuhuda. Sisi ndio tunatakiwa tuje tuwafuate nyinyi wazee, mtupe hekima ya miaka mingi. Lakini kinachotuvutia ni nini wazee wangu? Ushuhuda. Ushuhuda. Simama. Mwalimu, kwa umemaliza? Nimemaliza. Nimeshamaliza. Nimeshamaliza. Hongera sana kwa kuvumilia. Mwambie jirani yako hongera. Mpe tena hongera, mwambie hongera. Tasikia, oh, watu wananionea kwa kuwa nimeokoka. Wataniona sasa, wataniona. Ushuhuda, kumbuka hii habari njema. Ushuhuda utaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kuna maeneo umekuwa huoni kibali. Kaa chini, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kutengeneza ushuhuda. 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 Vijana, ushuhuda unabeba ushuhuda. Unanisikia? Watumishi wa Mungu. Ushuhuda. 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 Ulijisikiaje Baraka wakati nakwambia pale praise, nasema mtumishi Boazi amesema ambatane na ninyi mahali. Alafu nikasema wakati mimi nachangia pointi nasema lakini hata kule siku na praise, akasema sawa tutaenda kushirikiana nao, lakini mratibu wake akasema ila hawa naona kama ndio walitakiwa muende nao. Mratibu, si niko sawa au kusema hivyo? Yule pale alisema hawa ndio mtumishi aende nao. Sasa nikawa najaribu kuwauliza kitu gani kimeonekana, kwa sababu mtumishi wa Mungu hawezi kusema tu twendeni mahali, maana yake kuna kitu. Na nikawahusia sana kwamba moja ya kitu na kazi mnayotakiwa kufanya ni kuhakikisha kutafuta kujua kile ambacho watumishi wanakiona kwenu, mnaendelea kunyenyekea ili kiwe halisi kwenye maisha yenu, Kiendelee kuonekana. Hicho ndicho kinawainuaga watu, sio ustadi. Kuna mtu anaweza akawa na ustadi mzuri lakini anaachwa pembeni, lakini kuna mtu Mungu amemuinua kwa sababu ya ushuhuda. Jesus. Au ngoja nikuulize swali tu, afu tukaomba. Hivi unafikiri kwa nafasi alionayo mtumishi kwa sasa, mtumishi Boaz, wewe unafikiri Marekani, nani hataki kwenda Marekani? Unaona, unatamani kwenda Marekani. Unawahi kujiuliza Marekani wanamsafirishaje, alafu wanamweka hoteli gani, na akirudi Marekani anarudije? Alafu wewe unamuita Mbeya, alafu ibada moja, alafu anakuambia nitakuja Mbeya. Nitakuja Mbeya. Alafu katoka kuhudumu na wazungu, alafu asema nitakuja Mbeya. Kuna kitu cha ziada. Alafu anakuja Mbeya unconditional. Yaani hata ile anapozungumza ndege wala hakutuambia nikatieni ndege sijui classify. Yaani sisi wenyewe tukajiongeza. Yaani huyu mtu kakubali kuja Mbeya. Angeweza kusema tunapumzika Mbeya, tutampa nini? Tutampa nini ambacho Wamarekani hawawezi kumpa, wa South Africa hawawezi kumpa na Wakenya? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Maana yake kuna kitu cha ziada. Fikiria, namwambia jana namwambia tutaenda Baptist, haijui Baptist, hajui mahali gani, alafu anasema tunaenda Baptist, hakujui. Kuna kitu cha ziada. Kuna kitu cha ziada. Wewe umemsikia mara chache akija hapa anaenda wapi? Utasikia TAG Forest. Kwani unafikiri makanisa mengine huwa hawamwaliki? Hawamtafutaki? Lakini kila wakimtafuta ratiba zimejaa. Sasa sisi tunapata neema, sawa, anakuja. Lakini unaweza ukaona kuna kitu cha ziada. Angeweza kusema tu, mwalimu, sikuja kwenda Baptist, nilikuja kwa ajili ya ibada yako, na kule nikiwa Mwanza nilikuwa naomba kwa ajili ya ibada ya kuweka wakfu vitabu. Hiyo Baptist sijui, huyo mchungaji hatufahamiani, lakini nilipomwambia tu, pale ni mahali pana watu wa Mungu, twende pale pana watu wa Mungu. Hata utakapokuwa unahudumu utasimama kwa uhuru kwenye madhabahu, pana watu wa Mungu. Akasema tunaenda kwa kuwa pana watu wa Mungu. Na ndio maana lazima niamini kwamba kuna kitu cha ziada kwenye ulimwengu wa roho juu ya kanisa hili, kwa sababu hii sio kawaida, hii sio bure. Maana yake kuna utambulisho fulani, kuna namna Mungu analijua hili kanisa. Ndio sababu anaweza akamleta mtumishi wake akasimama kwenye madhabahu. Kama Mungu anaiheshimu madhabahu hii, ujue madhabahu hii ina kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo, wala usirudi nyuma, wala usifike mahali pa kusema naacha ibada. Mungu anaiheshimu madhabahu, ndio maana anaileta watumishi wake. Kwa hiyo endelea kumwabudu Bwana kwenye hii madhabahu, na wala hata kuacha na wala hata kupungukia, lakini tengeneza ushuhuda. Kuna vitu huwezi kutengeneza mwenyewe, unahitaji neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu. Paulo anasema neema ndiyo iliyonifanya hivi, sio mimi, hapana, bali ni ile neema, ni ile neema ndiyo iliyonifinyanga. Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu ikufinyange, ikusaidie ili uwe na ushuhuda mzuri. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Mungu, mwambie Mungu akujalie neema. Funika macho yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana akujalie neema, neema yake, neema yake ikusaidie, neema yake ikunyenyekeshe, neema yake ikusaidie, neema yake ikutengeneze. Ndiyo iliyomtengeneza Paulo, ndiyo iliyomtengeneza Paulo. Hiyo neema ikutengeneze ili na wewe uwe na ushuhuda mzuri kwenye kila eneo la maisha yako, kuanzia kanisani, kuanzia kanisani mpaka nyumbani, mpaka kwenye familia, mpaka kwenye kazi yako, mpaka Kwenye ndoa yako mpaka kwa watoto wako. Neema ya Mungu ikusaidie. Kuna mambo hatuwezi wenyewe, hata mimi siwezi. Kuna mambo nimejitahidi, nimekwama. Nahitaji neema tu, nahitaji neema tu ya Mungu inisaidie, na wewe ikusaidie, na wewe ikusaidie. Hiyo neema inayowasaidia watumishi wengi, hiyo neema iliyowatengeneza watumishi wengi, hiyo neema ikusaidie na wewe, ikusaidie na wewe ndugu yangu, ikusaidie na wewe rafiki yangu, ikusaidie na wewe mama yangu, ikusaidie na wewe mdogo wangu, ikusaidie na wewe binti, ikusaidie na wewe baba, ikusaidie na wewe baba yangu. Hiyo neema ikusaidie, neema ikutengeneze, neema ikufinyange, neema ikujenge, neema ikufinyange, neema ikunyenyekeshe kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana, ninaomba ile neema yako, ninaomba neema, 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 neema ya kutusaidia. Tungetamani kuwa na ushuhuda mzuri mbele zako, lakini tunashindwa, tunajitahidi tunashindwa, tunajitahidi tunashindwa. E Bwana, hiyo neema, neema inawasaidia watumishi wako, iachilie, iachilie na kwetu, iachilie na kwa watoto wako, iachilie na kwa watumishi wako, iachilie, iachilie, iachilie hiyo neema, iachilie hiyo neema, iachilie hiyo neema, iachilie hiyo neema, iachilie hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Tuna kila sababu Mungu kuliinua na kulibariki jina lako. Asante, umetukusanya kwa pendo lako, umetuhifadhi kwa maneno yako mazuri, umetuatamia kwa sifa zako. Asante Mungu wetu kwa mtumishi wako ambaye umemtumia kwa neno lako kusema na kundi hili, kusema na watakatifu wako hawa. Achilia muhuri wa moto kwa Roho Mtakatifu ndani ya kila nafsi, ili maneno haya yakakae, yakapate nafasi katika maisha ndani ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Yule adui, roho ya elima ile inyakuayo neno, ile inayotafsirisha neno kinyume, ninaipinga na kuiharibu, haina nafasi kwa kila mtu katika jina la Yesu. Amen. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako ukisema na mimi wazi wazi, na mimi nimetambua kuwa nimekukosea, nimekosa mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwamba unasamehe dhambi na wala uzikumbuki tena. Asante kwamba umenisamehe na hautazikumbuka tena. Ninakuomba Yesu, mianzo mipya ya ushindi utembee nami kwa upya, kwa upya, katika jina la Yesu. Unisaidie kusimama mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Hebu nikuombee sasa. Omba msogee karibu na madhabahu. Sogee karibu na madhabahu. Taomba kwa ajili yako, kiomba na taomba kwa ninyi wote, lakini kama una neno la ushuhuda kabla ya kurudi, utabaki hapa kwa muda kidogo, pengine utakuwa na neno la kusema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kijana huyu. Mungu uliokoa wadogo kwa wakubwa, uliokoa kina Daudi wakati umri wao ni mdogo, akina Yeremia. Ninaamini kijana huyu ukiri wake umekuwa thabiti mbele zako. Roho Mtakatifu shuka ndani yake, kamata maisha yake. Pepo na roho za giza ambazo zilipata nafasi hapo kabla, ninamtenga nazo sasa kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, toka kila laana, mikosi, toka, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamka uzima, ponyaji na afya kwa jina la Yesu. Kora shakata rapaka sheketa. Jesus. Tawala wa giza, toka ndani yake, achia. Mliopata nafasi ya kukaa ndani yake kabla kuendesha maisha yake kinyume na mapenzi ya Mungu, in the name of Jesus, achia maisha yake kwa mzima. Neema ya Bwana ikusaidie. Simama upya katika utumishi wa Bwana. Mungu akuponye na yote, afya yako iwe njema katika jina la Yesu. Jesus. Jesus my Lord. Karabashatarabos. Jikotarabasatosh. Nguvu za Bwana ndani yako zikurudie kwa upya, mafuta yakurudie kwa upya ndani yako, nguvu za Bwana ziende nao. Bwana aliyekuleta kusimamishe tena kwa upya. Tarabasharabasakata. Roho Mtakatifu shuka kama moto ndani yake, like fire, like fire, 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 Holy Ghost, like fire. Kwa Roho Mtakatifu kama moto utosi hata unyayo, kutakasa, kufinyanga upya kila kilichoharibiwa, kila utawala wa giza, yeyuka, toka kwa jina la Yesu, toka, chia kila utawala uliopata nafasi ya kutesa hali, maisha, namna zote za mahusiano. Korabasharabaseketa. Mungu, asante kwamba unawajua walio wako. Ninakubariki Bwana, mlinde, mtunze, muhifadhi, mzingire kwa nguzo yako ya moto iende mbele yake katika utumishi ulioko ndani yake, kwa jina la Yesu. Korabasherebos. Kwa jina la Yesu, neema ya Bwana ikusaidie. Magonjwa yaliyopata nafasi katika maisha yako sasa, Roho Mtakatifu ndani yako, roho za giza, roho za mapepo, roho za magonjwa mliopata nafasi ndani yake, ninawakemea sasa, toka ndani yake, chia maisha yake kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, toka kila roho za giza, hamna nafasi tena ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu mtawala, kae ndani yako na kukusaidia sana, kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Asante kumsamehe, kumtakasa, kumuumba tena. Nguvu zako ndani yake zimsaidie kwa neema yako. Tawala ule wadui popote, wakati wote ulipopata nafasi, na ung'oa sahi, hauna nafasi ya kutembea naye tena, kwa jina la Yesu. Roho za giza, tawala toka kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka. Yes, katika jina la Yesu.
Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awatunze sana na Mungu akutunze mtumishi wa Mungu Boaz. Mungu akutunze mtumishi wa Mungu Simfukwe. Asante kwamba umeona iko sababu ya kuungana pamoja nasi katika ibada ya leo. Sisi hatuchukui kawaida, tunachukua Mungu ametuheshimu na kutuheshimisha kupitia ninyi. Ndilo hilo tunalosema, na sisi tunaomba ninyi na timu yenu Mungu awajalie sana. Makofi mengi kama maombi juu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Joyce Christopher Goliama, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Baptisti Ilomba, napatikana Mbeya, Ilomba, barabara kuelekea VETA Machinjioni. Siku ya leo ya tarehe 2 tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapa Boaz Duncan akituhudumia katika upande wa sifa, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Leonard Simfukwe ambaye alisimama kwa upande wa neno. Napenda nimkaribishe hapa mtumishi wa Mungu, yeye ataelezea kwa ufupi ni kitu gani ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu mtumishi, utajitambulisha kwa majina yako na utaelezea kwa ufupi.
Asante. Jina langu naitwa Gershom Mwasaga. Natambulisha leo jinsi nilivyojifunza. Nimejifunza neno zuri sana kutoka kwa Leonard Simfukwe. Nimejifunza juu ya ushuhuda, ametufundisha somo lilikuwa zuri ambalo tumebarikiwa kanisa zima, tumejawa na furaha. Kwa kweli imani bila matendo haiwezi kusimama. Ndio maana ameelezea juu ya ushuhuda ambao ulikuwa unahusu sana neno alilokuwa amefundisha siku hii ya leo. Wakristo wote ni lazima tuwe na ushuhuda mzuri, ndipo inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu ameokoka, lakini bila ushuhuda ni bure. Huwezi ukasema nimeokoka alafu hujaokoka, kulingana na tabia yako na ushuhuda unaoenenda nao katika Ukristo ulionao. Hivyo ni lazima uwe na ushuhuda pia, ndipo vinaambatana na wokovu wako.
Tumemsikia mtumishi wa Mungu ambaye amepita hapa kwa mara ya kwanza, pia tumsikie mtumishi wa Mungu wa pili hapa, yeye amejifunza kitu gani siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye amesimama kutufundisha. Karibu.
Amina. Naitwa Nehemia Kalebu. Kwa kweli imempendeza Mungu kwa Jumapili ya leo tumekuwa na ibada njema kabisa, pia ibada yenye neema. Na mtumishi wa Mungu amekwenda kugusia somo kuu leo ni kushuhudiwa vyema, ambalo somo hilo limeenda kwa upana sana, lakini ni jinsi gani maisha ya Mkristo yanavyoshuhudiwa na watu. Amekwenda kugusia maisha ya kila mmoja mmoja, jinsi gani namna ya ushuhuda unaweza ukashuhudiwa na mtu kwa matendo yako unayoyatenda. Kama Mkristo ushuhudie kwa matendo mema. Na amina, na ndicho nilichokujifunza kwa siku ya leo.
Tumemsikia mtumishi wa Mungu Nehemia aliyepita hapa, ametuelezea kwa kifupi kitu gani ambacho yeye amejifunza. Niko na dada tena hapa, yeye pia atatuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza katika ibada ya siku ya leo. Karibu, utajitambulisha kwa jina.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Ana Kiando, nimetokea Tukuyu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu amesimama, ametuhudumia vema. Na somo ambalo alienda nalo ni kwamba kushuhudiwa vema, kwa maana kuna watu ambao wanakushuhudia katika maisha yako. Anaweza kaa ni Mungu mwenyewe anakushuhudia, au wale ambao waamini au watu ambao wanakuzunguka. Pia nafsi yako mwenyewe au dhamira yako mwenyewe inaweza pia inaweza ikae na kushuhudia pia. Na pia shetani mwenyewe anakushuhudia. Kwa hiyo wewe kama Mkristo hapo ulipo, kuna vitu ambavyo vinakushuhudia kama hivyo nilivyovitaja hapo mwanzo. Zaidi sana niseme tu kwamba nafsi yako mwenyewe ndio inajua kwamba ni vitu gani ambavyo unavifanya, ni vipi unaishi katika maisha yako ya Ukristo, ni vipi una mahusiano mazuri na Mungu wako. Nafsi yako ndio inayojua. Kwa hiyo tengeneza mahusiano mazuri na Mungu, pia mpende sana Mungu, maana Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu.
Lakini pia nikazie sehemu ambayo wameongea wenzangu, wameelezea kwa ufupi somo la leo ambalo limefundishwa na mtumishi wa Mungu Leonard Simfukwe, ambalo limesema kushuhudiwa vyema au somo la ushuhuda, ambalo wamesimamia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Amegusia vitu ambavyo vinatakiwa vianze kukushuhudia wewe kama Mkristo katika maisha yako. Kitu cha kwanza amemtaja ni Mungu. Mungu yeye anaona mambo ya sirini ambayo mwanadamu hawezi kuyaona.
Wanadamu tunaona katika hali ya kimwili tu, lakini Mungu yeye anaona mpaka hali ya ndani, sirini. Kwa hiyo akafundisha kwamba tunatakiwa Mungu yeye tunatakiwa tuishi kwenye matendo yanayompendeza yeye, kwa sababu yeye ndio anayetujua zaidi mpaka vile ambavyo sisi tunahisi kwamba tunafanya kisiri, lakini Mungu yeye anaona zaidi. Kwa hiyo Mungu akianza kutushuhudia kwanza kwamba kweli tupo sahihi, Mungu akianza kukushuhudia wewe kama Mkristo kwamba hapa upo sahihi, ina maana mpaka matendo yako ya sirini yapo sahihi au yapo sawa. Pia akakazia kwenye Mungu akasema kuna sehemu nyingine kama mtumishi hautakiwi kujitambulisha, au kuna sehemu yani hautakiwi tu kujitambulisha, ni Mungu mwenyewe yeye anakutambulisha vile ambavyo ameona wewe uko sahihi katika mienendo yako kama Mkristo. Pia jambo la pili akagusia kwamba ni roho yako na dhamiri yako. Roho yako na dhamiri yako, akatutajia kifungu kutoka Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Pia kifungu kingine akatutajia kitu kingine, akatutajia ni wanaoamini. Kivipi mimi kama Mkristo au kwa yoyote yule, kwa mfano labda mtu ni mwimbaji kwaya, wale ambao unashinda nao ndio ambao wanatakiwa waanze kusema wewe kwamba uko sahihi. Wanashuhudia nini kuhusu wewe, upo sahihi au haupo sahihi. Kuna sehemu nyingine mtu unaweza kukuta unafanya naye huduma, yeye ana uwezo wa kukudetermine wewe uko vipi kwa sababu anashinda na wewe. Hivyo basi, kwa yoyote ambaye anashinda na wewe au muumini mwenzio au mtumishi mwenzio, anatakiwa aseme kile kilicho chema kutoka kwako. Kitu kingine akasema ni wasioamini, wale ambao wenzetu bado hawajamjua Kristo. Kuhusu wasioamini, wao wanatakiwa waige mfano wa wewe, wakujue wewe, wakili kabisa kwamba kweli wewe uko hivi, unamuishi Kristo. Kwa wao pia watajifunza kitu kutoka wewe. Tunasema Kristo ni pendo, lakini je, wewe kama Mkristo hauonyeshi upendo hata kwa ambao wasioamini? Lakini ukiwa unaonyesha upendo, wale ambao hawaamini watakiri kwamba kweli huyu ni Mkristo, au pia atakuwa amekushuhudia vyema. Lakini jambo jingine ambalo ni la tano, alimeongelea kuhusu shetani. Shetani yeye pia anatutambua, yupi ni Mkristo, yupi sio Mkristo, yupi ni wa Kristo, yupi ambaye sio wa Kristo. Akatoa kifungu Matendo 19 mstari wa 13 mpaka 20. Hapo alikuwa anaongelea wale watu ambao walikuwa wanakemea pepo. Walikuwa wanasema kwa jina la Yesu wa Paulo. Sasa pepo akawatambua akasema, Paulo tunamfahamu, tunamjua na Kristo tunamfahamu, nyie ni nani? It means hata shetani naye anatufahamu. Anajua kweli wewe ni wa Kristo, wewe sio wa Kristo. Hivyo basi katika kuishi kwetu kote, katika matendo yetu yote, tuhakikishe kwamba matendo yetu sisi yanashuhudia vile ambavyo Kristo yupo. Tuhakikishe kwamba tunaishi sawasawa na Kristo ambavyo yeye alikuwa anaishi. Amina.